Tuliyemsubiri kwa hamu leo amerejea. Ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania maarufu kama VPL. Hebu tuanzie tulipoishia. Moto unawaka jijini Mbeya ambapo ni mechi kali kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga. Hadi kufikia leo hii jumla ya mechi 120 zimechezwa huku magoli 232 yakifungwa. Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam ndio vinara katika msimamo wa ligi hiyo wakiwa wamejikusanyia pointi 25 baada ya kushuka dimbani mara 10. Mambo si mambo kwa wauza alizeti wa mjini Singida. Hawa ni Singida United, kwani licha ya kucheza mechi 13 kwenye akaunti yao kuna pointi 7 tu wakiburuza mkia wa ligi hiyo. Safu za ushambuliaji za Lipuli na Simba ndizo zinazoonekana kuwa hatari zaidi, kwani kila moja imeshachana nyavu mara 19 na Singida wenyewe ikiwa ndio timu iliyofunga mabao machache zaidi. Kama masiara tu wamefunga mabao 5 tangu kuanza kwa ligi hiyo. Upande wa ulinzi Simba ndio wamefungwa mabao machache zaidi ambayo ni 3 tu katika mechi 10. Safu ya ulinzi iliyoonyesha udhaifu zaidi ni ya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, wakali wanaopitia kipindi kigumu kabisa. Hawa ni Mbeya City FC ambao katika mechi 12 walizocheza wamesharuhusu mabao 19. Hadi sasa wakali wa draw ni Tanzania Prisons ambao wameshatoka sare michezo 8. Ndanda waliocheza mechi 13, Mbeya City mechi 12 na Singida United mechi 13 wameonja ladha ya ushindi mara moja tu tangu ligi ianze. Meddie Kagere wa Simba Sports Club ndiye kinara wa mabao akiwa ameshacheka na nyavu mara 8 akifuatiwa na Paul Nonga wa Lipuli mwenye mabao 7. Ni kama vile Simba na Lipuli zimetawala orodha hii, kwani nafasi ya tatu inakwenda kwa nyota wawili kutoka timu hizo ambao ni Darueshi Saliboko wa Lipuli na Miraji Athmani wa Simba. Hao wana mabao 6 kila mmoja. Baada ya mechi ya leo kati ya Mbeya City na Yanga, takwimu hizi zitabadilika kwa kiasi gani? Hili ni swali ambalo linasubiri tu masaa machache kabla ya mtanange huo kuanza. Endelea kuwa nasi kwani tutakuwa tukikuletea uchambuzi wa kina wa msimamo wa ligi pamoja na orodha ya wafungaji wa VPL kila wiki. Kwa hisani kubwa ya GF Trucks and Equipment, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo ya XCMG na Weichai, huko pia wakiuza vipuri halisi na vya kuaminika pamoja na huduma ya matengenezo ya magari na mitambo hiyo. Shughuli hizo zinafanyika katika ofisi zao zilizopo Vingunguti, Nyerere Road, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Karim Boimanda na kutakia heri ya Christmas na mwaka mpya 2020.